E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele na uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Leo ni siku ambayo timu zetu kubwa za soka hapa nchini, nikiwa namaanisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia klabu ya Dar es Young Africans wapo uwanjani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mashabiki, lakini pia Tanzania inaweza kufurahi kwa ujumla. Timu zote zinashuka dimbani kwa muda ambao unafanana, ikiwa ni saa 10, na najua kuelekea kwenye mchezo huu vibanda umiza mbalimbali, lakini pia wale ambao wanatazama mchezo huo watakuwa na heka heka kweli kweli, kwa sababu kila mtu atakuwa anatamani kuweza kuona timu yake inafanya jambo gani uwanjani kwa siku hii ya leo. So nimepita kwenye moja kati ya kurasa mbalimbali ambazo zinaandika taarifa mbalimbali za soka, nikasema nikusogezee kikosi ambacho kinaanza hii leo kuelekea mchezo huo. Hapo golini pale tunamwona Lankard ambaye ni golikipa mpya wa kikosi cha Simba akiwa amesajiliwa kwenye dirisha hili hapa la usajili, lakini pia namba 2 ni Shomari Kapombe, 3 Zimbwe, 4 Che Malone Fondoh, namba 5 ni Enoch Inonga, 6 ni Kanouté, 7 Mzamiru, namba 8 ni Clatous Chota Chama, namba 9 ni Kibu Dennis, namba 10 ni Onana, kisha 11 ambaye anamaliza pale ni mtu mzima anaitwa Moses Phiri. Na nimeweza kuona taarifa mbalimbali na maoni ya watu wakiwa wanachambua kikosi hicho. Mtu anasema tumeelewa wapi Miquissone, tumeshashinda 3, lolote liwakute. Kila laheri Power Dynamo, Power Dynamo 2 Simba 0, mbona wamekamia wapi Kramo, uongo pale kati, kocha wetu sasa wachezaji wale wale kila mechi, Kibu na Robertinho kama maoni haya, kocha ana wazimu anaacha kumweka Ngoma. Du, TANESCO umeme rudisheni, mechi na karibia, kikosi cha Simba ushindi. Lankard lolote baya liwakute watani, kolo lishakufa hapa, hata Yanga apone kwa ile kosi. Kamaliza hivyo. Mashabiki wa Simba wanatamani Ngoma acheze, lakini ukweli ndio huo, hawezi kumweka bechi mdhamiri, akiwa anamaanisha Mudathiri. Mwezi kumweka mbali Mzamiru, sio Mudathiri, ni Mzamiru hapa nadhani aliweza kupitia changamoto kama hiyo. Hayo ndo baadhi ya maoni kuelekea kwenye mchezo huo hapo, nikaona ni kusogezee kile kikosi ambacho kimeweza kutolewa na moja kati ya kurasa za kimichezo, lakini kikubwa zaidi tusubiri kikosi rasmi kabisa ambacho kitakuwa posted kwenye ukurasa wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Huo ni uchambuzi, lakini pia ni maoni ya mtu ambaye amekuwa akiandika kwa kutokana na kile ambacho amekuwa kikishuhudia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza ku turn on notification na uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore, ni follow pale Instagram kwa jina hilo hilo @officialpmtz_, then share pamoja na wadau pamoja na wana ili waweze kusanuka kwenye kile ambacho kinaendelea. TANESCO faneni jambo bana, umeme unazingua kweli kweli pande hizi. Vipi pande hizo, kama umeme nako unazingua vile vile, tujue ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kufanya filme.